Yes, ni shangwe likiwa linaendelea nje ya dimba la Mkapa kama unavyoweza kuona ni fulu shangwe, mashabiki wa Simba wanakwambia lete Mgunda. Kiongozi, kwanza hongera kwa matokeo siku ya leo na utueleze hisia ulizonazo hivi sasa mara baada ya kuchukua alama tatu zingine muhimu siku ya leo dhidi ya Mtibwa Sugar.
Cha kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa, kuna kutoa sare. Leo sisi target letu tumekuja uwanjani kuja kuchukua pointi tatu na magoli matatu, lakini imekuwa kama ngekewa, tumetoka na goli 5-0.
Yes, mmekuwa na miemko sana pale mnapopoteza mchezo. Leo hii zile kelele zote ina maana hatuzisikii tena.
Ni kweli hata ile gemu ya Azamu niliumia, nililia sana, na Mgunda nimemwahidi, nilimwekea 300,000 ya siku Simba na Yanga. Nilimwambia akishinda nitampa 500,000, akitoa sare nitampa 300,000. Kwa maba ya leo, kwa kikosi alichochezesha leo, 500,000 bado 500,000 yake nitampatia.
Iko pale pale.
500,000 yake iko pale pale. Kwa kile kikosi alichokipanga, mimi mwenyewe nimefurahi na boli litembee.
Yes, na kwa takwimu za Mgunda mpaka hivi sasa mitano tena ama kuna haja ya kuleta kocha mwingine?
Achwe Mgunda kwanza. Yeah.
Bado akaekae sana wana Simba mmelizika naye.
Wana Simba wote Mgunda yuko vizuri na mashabiki wa Simba tuko vizuri, bado tupo naye bado sana.
Yes, na ndani ya dakika 90 pengine mchezaji gani ama wachezaji gani walikuwa kivutio zaidi kwa upande wako?
Walinyoji nikawaambia game la leo atakuwa Sakho, na kweli
Sakho amefanya vile ambavyo ulitazamia.
Yeah.
Na sasa hivi Sakho amekuwa kama sio miongoni mwa wachezaji ambao wanaunda kikosi cha kwanza. Pengine kuwepo kwake ndani ya kikosi cha kwanza na kuweza kuipatia Simba magoli siku ya leo, unaweza kusema kwamba Sakho amerudi, yule Sakho mlikuwa mkimsubiri kwa hamu.
Yeah, amerudi na ule moto pale ameuwasha, bado tutauona bado sana pale. Pale yani bado kaonyesha tu, yani kama picha lile twela, bado picha yenyewe.
Wanasimba wanakuambia kama picha basi lile trailer, na hivyo ndivyo ambavyo wanamaliza.